Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari zetu. Naam, sisi kama wanavumbua TV tunazidi kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia na habari tulizonazo ambazo ni exclusive, kwamba ni habari ambazo ni za uhakika na zenye uhakika pasi na shaka, ni kwamba neema inayozidi kumiminika katika viwanja vya Jangwani imezidi kuzikumba klabu ya Yanga na kuiacha ikawa katika mikono salama na ikawa katika mdhamini mwenye pesa nyingi. Naam, tunamwongelea sio mwingine, ni kwamba baada ya kuonekana kabisa Yanga imeshaingia mkataba wa awali wa udhamini kwa na dhidi ya tajiri namba moja barani Afrika. Huyu si mwingine ni mmiliki wa viwanda vya Dangote na ambaye ameweza kuwa tajiri namba moja barani Afrika kwa muda mrefu. Ni kwamba wameingia contract ya miaka 3, na akizidi kuliongelea hilo, msemaji wa Yanga Dismas Ten amesema kwamba Yanga kwa sasa, changia Yanga itakuwa historia, yani kitendo cha kuwafanya wana Yanga watoe pesa zao mfukoni kwa sasa inaelekea kuwa vitabuni, yani manake inaelekea kuwa katika kuandikwa katika historia kwamba iliwahi kutokeaga kwamba Yanga ilikuwa katika hali ngumu, na kwa sasa amezidi kuzungumza kabisa kwamba Yanga inakuwa vizuri na mdhamini amekubali kutoa pesa za kutosha ili kuweza kuidhamini klabu ya Yanga na wale wapenzi wa Yanga waliokuwa wanachangia klabu ya Yanga na ametoa shukrani kwa wapenzi wa Yanga waliojitolea kwa hali na mali kuifikisha timu hiyo ifike katika kipindi hiki ambacho ni cha neema. Naam, akizidi kuliongelea hilo, mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla amesema mdhamini kwa sasa amemwaga pesa za kutosha takribani za kuanzia bilioni 25 za kuanzia katika usajili na mambo mengine ya timu hiyo. Akizidi kuwashukuru mashabiki, anasema anashukuru mashabiki wa Yanga, kwani Yanga ni ya mashabiki, Yanga sio ya mtu mmoja. Hivyo ile changia Yanga kwa sasa inaelekea kukoma, kwani pesa Yanga inazo na ina uwezo wa kushindana na timu yoyote kipesa. Sasa tunashukuru sisi kama wanavumbua TV kwamba Yanga inaelekea katika neema na changia Yanga inakuwa historia. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.